Toa katika kitabu cha Yohana 14 kuanzia, hata si kuanzia, ni Yohana 14:27. Maneno ya Yesu anasema hivi: amani nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na uoga. Kwa hivyo kuna amani mbili, kuna amani mbili zimeongelelewa hapa. Amani ambayo inapeanwa na ulimwengu na amani ambayo Yesu Kristo mwenyewe anapeana, ambapo ningezipicha kama amani ya ukweli na amani ya uongo. Mungu ndiye chanzo cha amani. Kwa vitu vyote mzuri, vitu vyote ambavyo vinaleta furaha ama vinatamaniwa na binadamu, vitu vyote vizuri, kama ni upendo, kama ni upendo, kama ni amani, chanzo chake ni Mungu muumba wa vyote. Yeye ndiye chanzo cha amani, yeye ndiye amani ya kweli. Katika Isaya 9:6 inasema yeye ndiye mfalme wa amani. Wathesalonike 2:3 inasema yeye ni Bwana wa amani. Waebrania 13:20 anaitwa Mungu wa amani, na yeye ndiye amani wa kweli. Kama vile katika waraka wa kwanza Yohana 4 inasema Mungu ni upendo, bado Mungu ni amani. Kwa hivyo elewa ya kuwa kuna amani ya ukweli na kuna amani ya uongo. Amani ya kweli ni Mungu mwenyewe. Amani ya uongo ni ile inapatikana nje ya amani ya kweli. Na tutaona kwa nini nasema hivyo. Kwa hivyo kuna amani mbili ama amani ya aina mbili zinaongelelewa hapa. Yesu anasema amani nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na uoga. Ndiyo amani ama ulimwengu pia kuna vile ambavyo ulimwengu unapeana amani yake, na kuna vile ambavyo Yesu anapeana amani yake, na vile hawa wawili wanaleta amani ni tofauti. Ni kwa njia gani ulimwengu siku ya leo inaleta amani ama inatoa amani? Kufuli kwa milango zenu, polisi na askari. Hivi ndivyo ulimwengu inapatiana amani. Ukikuwa na insurance ama mshahara au malipo ya kuritaya, unakuwa na amani fulani. Ama kama vile utafiti unasema, elimu pia inachangia kuleta kwa amani. Wakati mtu ameenda shule na wakaongezeka akili ya kuwa wamepata nia ama njia ya kushinda na Overcome uoga. Sanaa na utamaduni ama art kama muziki, shairi, kusimulia hadithi, michezo na aina nyingine za sanaa, zote zinachangia amani ama hii haya hivyo ama hivi ndivyo ulimwengu unaleta amani. Kuna mtu anasema akisikiza ngoma fulani ya type fulani, kuna kaamani anasikia. Kuna mtu anasema akienda mahali fulani, mahali kumetulia, mahali kuna mtazamo mzuri wa maumbile, kuna amani anasikia. Wengine wanasikia amani wakati kuna health insurance ama insurance ya kiafya, wakijua hata wagonjeke wako na suluhisho na inawapatia amani. Ama wakati umefanya kazi kwa muda mrefu na umepatiwa mshahara wa kuritaya na unasikia ka amani fulani. Ama wakati mtu amehaya na bodyguards atembee nao security, akijiambia sasa mimi niko safe, na anasema ndani yake ako na amani. Hivyo ndivyo ulimwengu inapeana amani yake. Tuko na askari, wanajeshi wanaojaribu kulinda nchi ili kumaintain amani ya nchi na taifa. Kuna organizations mingi. Utafiti inasema organizations za amani ambazo zimetengenezwa duniani ni maelfu ya mia, ni mamia ya maelfu. Hizi organizations za amani hapa duniani kiasi ya kuwa haziwezi hesabika. Na kukuwa ni mingi kiasi hiyo inatuonyesha vile amani, inatuonyesha amani ni kitu cha maana na cha umuhimu kwa maisha ya binadamu. Na kwa hizi organizations mingi, kuna organization moja ambayo inaitwa Global Peace Index au ripoti ya amani ya duniani. Na hii organization iko na mataifa 100, iko na mataifa 168 na Kenya ni iko nambari 127, 127 out of 168. 2023 Kenya ilikuwa nambari 117. Last year Kenya ikakuwa 126, imeshuka kutoka 117 mpaka 126 kwa sababu ya maandamano tuliyokuwa nayo last year, kwa sababu ya vurugu na uharibifu wa mali ya nchi. Kenya ikashukishwa chini kwa hizo mataifa zote 168 na kutoka 117 ikashuka mpaka 126. Lakini huu mwaka tena imeshukishwa mpaka 127. Labda wanasema ni kwa sababu ya mambo ya uchumi, hakuna mambo ambayo yananyooka katika uchumi wa nchi. Na Yesu anasema hivi, amani yangu nawaachieni. Vile ulimwengu inawapatia amani, mimi siwapatii hivyo. Ni amani gani ambayo Kristo anapeana? Tumeona amani ambayo ulimwengu unaleta inatoa. Wakati uko na security hapa na pale, umeweka mawatchman kama kadhaa hivi, umeweka vifuli kadhaa kwa mlango, ama uko na afya, bima ya kiafya, hivyo ndio ulimwengu unatoa amani yake. Yesu anasema mimi siwapatii amani yangu hivyo. Na anaendelea anasema, msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na uoga. Kwa hivyo amani ambayo Kristo anapeana ni amani ya moyo, na amani ya kweli inaanzia ndani, bali haianzii nje. Yenye ambayo dunia inapeana na inatoa ni amani ambayo inaguzia vitu vya nje. Ukiwa nilisoma nikaona wanasema nchi ambayo inaitwa Iceland ndiyo nchi ambayo ni most peaceful kwa nchi zote, kwa sababu naona wanasema usalama uko sawa, hakuna kitu kama wizi, jela hazina watu, mapolisi hawana kazi. Na njia hiyo wanasema hiyo ni amani, hii ndiyo nchi ambayo inaongoza kwa amani. Lakini Yesu alisema tusihukumu kwa kutazama nje, bali tuhukumu kwa kuanzia ndani, kwa kuwa hiyo ndiyo hukumu ya kweli. Hivyo ndio Yesu alisema. Inaweza kuwa ndio kunaonekana nchi iko sawa na iko na usalama, lakini wale ambao wako ndani ya nchi mioyo zao zimejaa uoga, zimejaa wasiwasi, hakuna utulivu ndani ya mioyo zao. Kuna nchi kama Burundi, nimesikia huwezi fanya maandamano. Ukifanya maandamano huko, wote wanaofanya maandamano wote watapigwa risasi na hata mmoja hatasalia, na wote wanajua hivyo. Kwa hivyo hawawezi thubutu kwenda maandamano juu wanajua watapigwa risasi, juu ya uoga ndani ya mioyo zao. Kwa hivyo, kwa kuwa kunaonekana hakuna maandamano, hakuna wizi, hakuna vurugu wala vita, haimaanishi ya kuwa nchi inajua amani. Nchi ni watu walio ndani. Taifa ni watu, bali sio vitu ndani, bali sio vitu ndani ya taifa. Kwa hiyo kama mioyo za hawa watu ama taifa ndani ya mioyo zao kuna amani, basi hawajajua amani ya kweli. Amani ya Kristo Yesu ni amani ambayo inaanzia ndani, kwa sababu anawaambia mitume, amani yangu nawachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu. Kwa hivyo Yesu anaona mitume wake wako na hofu, wako na uoga na wasiwasi, wako na huzuni, kwa sababu Yesu wakati wake wa kuondoka hapa duniani imefika. Na Yesu anaona mioyo zao, anawaambia amani yangu nawaachieni, msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na uoga. Amani yangu ambayo nawapatia, amani yangu ambayo napatia, sio kama vile ulimwengu inawapatia. Na Yohana 16:33 Yesu anasema hivi, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Kwa hivyo nawaambia ndani ya ulimwengu huu dhiki mtakuwa nao, lakini nawaambia jipeni moyo, amani mpate kuwa na amani ndani yangu, kwa kuwa nimeushinda ulimwengu. Kwa hivyo ni hiyo amani ambayo Yesu anapeana kwa moyo wa binadamu, hata katikati ya dhiki, hata katikati ya mawimbi ya maisha, Yesu anapeana hii amani ya kweli. Hata kwa mafuriko ya mashida za hapa duniani, Yesu anasema amani yangu nakupa, moyo wako hautatingika wala kujazwa na uoga au wasiwasi. Ni amani ambayo hata vivuli vivunjwe, hiyo amani iko pale ndani. Hata usalama kwa nchi isionekane, hiyo amani iko pale ndani, haitoki. Anasema amani yangu nawapa, sio kama vile ulimwengu unapeana. Ulimwengu unaweza kupatia hiyo kivuli kitoka, ama ikivunja hiyo kivuli, hofu itakujaza na uoga utakushinda. Wakati huo mziki utasikia na iache kuimba, bado uoga itakuwa na itakulemea. Hata ukuwe na mabodyguards, kwa mabodyguards wakiondolewa ama ufike kwa mawimbi ya maisha, bado hakuna amani ndani yako, hata ukuwe na mabodyguards. Kwa hivyo mimi sikupatii amani vile ulimwengu unakupatia, bali mimi nakupatia amani ambayo hata hawa mabodyguards watolewe, amani yangu iko nao. Hata magonjwa yakupate, amani yangu iko pamoja nao. Hata mtoto wako akuache, hata bibi yako akuache, amani yangu ninakupatia. Na hii amani ambayo Kristo anapeana, Biblia inasema ni amani inapita akili zote, haiwezi eleweka na akili ya kibinadamu. Hawezi elewa wakati niko na ugonjwa fulani na bado ninacheka na kufurahia. Hawezi elewa kitu kama hiyo. Hawezi elewa wakati ninaonewa na kuteswa, lakini bado amani iko na amani ndani yangu, unaona nikifurahia, utachanganyikiwa sana. Wafilipi 4:7 inasema, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Wakolosai 3:15, na amani ya Kristo itawale mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. Wathesalonike 2:3-16, sasa Bwana wa amani mwenyewe na awape amani daima kwa njia zote, yaani kwa njia zote, kwa mvua na kwa jua, kwa kilio na kwa kicheko, kwa dhiki na kwa furaha. Yaani kwa njia zote inasema Bwana wa amani mwenyewe na awape amani daima kwa njia zote. Ni amani ambayo inakuja kwa njia zote, haikuji kwa njia moja kama vile ulimwengu inakuja. Ya ulimwengu inakuja kwa njia moja, lakini ya Yesu inakuja kwa njia zote, ambayo kila mtu anahitaji. Watu wanaitafuta kwa vitu visivyofaa. Watu wanajiambia ama wanasikia kuenda mahali wawe peke yao, waondoke kwa hizi shida zinawakumba.
Wanasikia wapite tu kwa ulimwengu huu ili wapate amani. Wengine wanakimbilia pombe, wengine bangi, wengine hata mawazo ya kujitoa uhai inawakujia. Kuna profesa mmoja ambayo ni wa Marekani, hivi ndivyo alisema katika press ama katika televisheni. Ilikuwa alisema kwa Kizungu, lakini imetranslate kwa Kiswahili. Hivi ndivyo huyo profesa alisema, alama ya kunukuu: usiku mwingi nikienda kitandani nikifikiria sana itakuwa vyema nisipoamka asubuhi. Amani? Ndiyo, amani. Hakuna kitu kingine isipokuwa amani. Mara mingi huwa nafikiria kama amani nitaipata tu kwa njia ya kifo. Ningependa sana na ifike mapema. Kuwa siendi kitandani bila kuhisi itakuwa vyema nisipoamka tena. Swali la kwanza najiuliza nikiamka ni mbona? Ninaingia kwa gari langu na kusema itakuwa vyema gari lingine likigonga gari langu na nitokee kwa kioo cha gari. Ndiyo, amani. Hakuna kitu kingine isipokuwa kifo kitaniletea amani. Hivyo ndivyo huyo profesa alisema na aliona, na wengi siku ya leo wanaona hivyo, wanaona zile shida zimewakumba, vitu ambavyo wanapitia, wanaona kifo ndio kitawaletea amani. Mawazo ya kujitoa uhai inalemea fikira zao. Yesu Kristo, mfalme wa amani, tayari kukuja ndani ya moyo wako ili akupe amani bila kujitoa uhai. Amani ya kweli iko ndani ya Yesu Kristo na ako tayari kukupatia siku ya leo. Anajua kile ambacho unapitia, anajua kile ambacho unahitaji. Anakuahidi kukupatia amani hata kwa hizo shida, hata kwa hizo mawimbi ya maisha. Hatoi mawimbi, hatoi hizo shida, lakini anakupatia hiyo amani ndani ya hizo shida, ndio uweze kuona yeye ni mwenye nguvu, ndio uweze kuelewa nguvu zake. Mawimbi ya maisha ataiacha pale, hataitoa, ndio upate kujua nguvu zake, ndio upate kujua hii amani anapeana inapita akili zote, na utajipata ukimshukuru ndani ya hizo shida, ndani ya hizo magonjwa, ndani ya hizo kuomboleza. Utapata ukitabasamu ukimshukuru kwa sababu ya amani iliyomo ndani yako. Yesu Kristo alituonyesha hiyo picha wakati alikuwa na mitume wake kwa bahari, na mawimbi ikaanza kupiga, na wanafunzi wake wakaanza kulia wakiona watazama, lakini Yesu alikuwa amelala. Hakuna wasiwasi alikuwa nao, alikuwa na usingizi katikati ya mawimbi, katikati ya mawimbi, katikati ya mawimbi ya bahari. Yesu alipata usingizi. Hiyo ni picha ya kutuonyesha yeye kama amani anapokuja ndani yako, hata mawimbi yakiwa na hasira namna gani, usingizi, utulivu wa mioyo zenu hakika mtaupata. Kwa wengine hii inaweza sumbua ama inaweza wasumbua kuelewa, kwa sababu inapita akili zote, lakini wakati utamwamini Yesu, uta experience Kama vile mimi huwa na experience kila siku ya maisha yangu. Nakumbuka hii amani ya Kristo mimi na ndugu yangu tuliweza kuexperience kama mwezi iliyopita, wakati serikali ilijaribu kutusumbua, tukijaribu kutimiza mapenzi ya Mungu, na wakatuzungusha hapa na pale, na iliwashangaza sana, kwa sababu wanaona hawa watu ni kama hakuna uoga wako nao. Na ndugu yangu ndo akaniambia, unasikia hiyo amani iko ndani ya moyo wako? Nikamwambia naisikia, na hakika ni amani ambayo hungetarajia kukuwa nayo hiyo wakati. Ni wakati ambapo tulitarajia kudondokwa na machozi. Ni wakati ambapo mioyo zetu zilikuwa zinafaa zisumbuke na zikuwe na wasiwasi, lakini hazikuwa na wasiwasi, bali amani ya Bwana ilikuwa ndani yetu. Ndiyo, katikati ya dhiki na mateso, amani yake anakupatia kitu ambacho ulimwengu hakiwezi. Na najua wengi wanatamani hii amani ya kweli iliyo ndani ya Kristo Yesu. Na utafanya namna gani ili uipate? Je, hii amani ni Yesu Kristo mwenyewe. Hii amani ni Mungu mwenyewe, na hauwezi ipata kama hakuna umoja, kama hakuna, huwezi pata hii amani kama hakuna umoja kati ya roho yako na roho ya huyo Mungu, kwa sababu yeye ndiye hiyo amani ya kweli. Na Biblia inasema sote ni wenye dhambi, na dhambi inatutenganisha na huyu Mungu, na dhambi inatutenganisha na huyu Mungu. Basi tunatengana na amani ya kweli. Na wale ambao wako nje ya huyu Mungu, wale ambao wametengana na huyu amani wa kweli, hawawezi shuhudia hii amani ambayo inapeanwa katikati ya mateso, katikati ya dhiki, katikati ya maombolezo. Kama umetengana na huyu amani wa kweli ambaye ni Mungu, ambaye ni Yesu, hii amani huwezi ipata. Na Biblia inasema sote ni wenye dhambi na tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Ulimwengu wote unaonekana uovu na ubaya umetawala, na basi hakuna amani ulimwengu utapata iliyo ya Bwana wetu Yesu Kristo. Isaya 48, hapana amani kwa wabaya, asema Bwana. Biblia pia inasema moyo wa binadamu iko very wicked usiku na mchana, na kimejaa uovu na kila aina ya ubaya. Isaya 48 inasema hakuna amani yoyote kwa wabaya, asema Bwana. Lakini tunamshukuru Mungu kwa kuwa anataka tushuhudie hii amani. Hataki tuendelee tukijisumbukia, tukiangamizwa na wasiwasi na uoga ndani ya mioyo yetu. Na juu hataki hiyo, ilimbidi amtume Yesu Kristo awe mpatanishi kati ya binadamu na Mungu, ili hata kwa hiyo binadamu na Mungu kukuwe na umoja na amani. Uadui ulio katikati ya binadamu na Mungu, Yesu Kristo aweze kuiondoa.
Ilimgharimu kifo cha Yesu Kristo ili amani ya kweli upate kuijua. Ilimgharimu kusulubishwa, kupigwa misumari katika msalaba kwa ajili yako ili upate kuonja amani ya kweli. Na Biblia inasema basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake. Tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, na uadui ukaondolewa, ukuta uliojengwa katikati yetu na Mungu, ili tusionje na tusijue amani ya kweli. Yesu Kristo amebomoa, na yeye ndiye mpatanishi kati ya binadamu na Mungu. Na wakati amefanya hivyo, basi akatuma watumishi wake kama sisi vile ambavyo tunakuja siku ya leo na tunawatangazia injili ya amani, kama vile Matendo ya Mitume 10 inasema neno lile alilowapelekea wana wa Israeli akihubiri habari njema ya amani kwa Yesu Kristo. Ama Waefeso 6:15, na kufungiwa miguu ni tayari tupatayo kwa injili ya amani. Ama Warumi 10:15, tena wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mzuri kama nini miguu yao wahubirio habari njema ya amani. Hii ni habari njema ya amani ambayo tumewaletea siku ya leo, ya kuwa kuna uadui kati yako wewe na Mungu kwa sababu ya dhambi inayotawala maisha yetu. Lakini kwa kifo cha Yesu Kristo, amekufa na kufufuka siku ya tatu, na akaondoa hiyo uadui. Na wa Timotheo kwanza anasema yeye ndiye mpatanishi, hakuna mpatanishi kando naye, Yesu Kristo. Kwa hivyo, ili kupata hii amani ya kweli, wakati utapata hii amani ya kweli, hata hakutakuwa haja na maaskari na polisi. Kila mmoja tutaona na hii amani ya kweli ambayo ni Yesu. Unaweza acha hata mlango wazi na uende mashambani na hakuna mtu yeyote ataingia pale. Wakati Yesu Kristo ambaye ni amani ya kweli amekuja na kutawala moyo wako, hata ukose hiyo insurance, hata ukose hao bodyguards, hata ukose kusikiza huo muziki, amani yake itakuwa ndani yako. Hii ni amani ipitayo akili zote, Biblia inasema. Na ningependa siku ya leo amini Yesu Kristo. Wakati ametawala mioyo zenu, basi itajidhihirisha kwa nje, na bado nje amani itatawala. Kama ni uhusiano kati ya baba na mtoto, yeye atawaunganisha pamoja. Kama ni uhusiano ya baba na mwana, kama ni uhusiano ya bibi na bwana, kama ni uhusiano yako na mdosi wako, Yesu Kristo atawapatanisha. Lakini kwanza lazima ianzie ndani ya moyo wako, usianzie nje. Unajua, ninashukuru kile ambacho Bibi na Goso wanafanya katika Radio Jambo.
Kazi ya kupatanisha, lakini shida ni ya kuwa ukijaribu kupatanisha bila kumhusisha Yesu Kristo itakuwa kazi bure, kwa sababu ukijaribu kutatua na nje, ukijaribu kutatua kwa kuleta amani kwa maisha ya nje na usiangalie maisha ya ndani, itakuwa kazi ya bure. Ndio utawapatanisha ionekane wameunganishwa, lakini hutajua baadaye nini imefuata. Na kama sio Yesu Kristo atakuwa msingi na chanzo wa hiyo amani, hiyo amani haitafika mbali, bali itaangamia. Kwa hivyo vile ambavyo ulimwengu inatoa amani na kuleta amani, inafurahia, ni kazi njema, lakini inajaribu kutoa amani bila ya ufahamu ya amani wa kweli ambaye ni Yesu Kristo. Na Yesu alisema katika Yohana 15, bila mimi huwezi fanya kitu chochote. Alisema mimi ndiye mzabibu, ninyi ndiye tawi. Yeyote akae ndani yangu atazaa matunda, na tawi lililotegemea mzabibu lishikane na mzabibu ili matunda yaonekane. Vivyo hivyo nanyi lazima mkuwe ndani yangu ndio mazao yaonekane. Lakini anasema nje yangu hauwezi chochote. Kwa hivyo nafurahia na naona, napenda kile ambacho ulimwengu unajaribu kufanya, lakini at the same time ninaihurumia kwa sababu kutoka kwa upofu wake inafanya vitu ambavyo havielewi. Yesu Kristo ndiye amani ya kweli, yeye ndiye amani na chanzo cha amani. Nje yake hakuna amani, bali nje yake amani itaonekana ni amani ya uongo na isiyodumu milele. Na wakati ambapo umemwamini Yesu na akakuja ndani yako na ukaanza kushuhudia amani ya kweli katikati ya mateso, kila aina ya magonjwa, bado uko na amani na unapata kushukuru na kutabasamu. Alafu mtu akuje kwako akuulize, kwa nini unatabasamu? Uko kwangu kuna hii ugonjwa, kwa nini unatabasamu na bado unaonewa? Hapo ningependa umpatie hii jibu, Waefeso 2:14. Kwa maana yeye Kristo ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga. Kwa hiyo akikuja kukuuliza ni sababu gani ya hii tabasamu na hii amani uko nayo katikati ya mateso, mwambie kwa maana Yesu Kristo yeye ndiye amani yangu. Na akishamwambia hivyo, akwambie nami ninataka kukuwa na ile amani kama ulionayo. Basi hapo chukua fursa yako, mwambie Yesu Kristo ndiye mpatanishi wa mioyo zetu na roho zetu na roho ya Mungu. Mwambie amani ya kweli inaanzia ndani ya moyo na haianzii nje. Na umwambie kile ambacho unafaa ufanye ni kumwamini Yesu Kristo ambaye ni amani ya kweli, ambaye ndiye mfalme wa amani. Na akishamwamini Yesu anakuja ndani yake kwa njia ya Roho Mtakatifu na anampatia amani inayopita akili zote hapa duniani. Mungu Baba, katika jina la Yesu, asante Yesu Kristo kwa kile ambacho